Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea na mlolongo wa darasa zetu katika lugha ya Kiarabu, kitabu Durusu Lugha al-Arabiyya li ghairi natiqina biha, katika sehemu ya mazoezi tamarin, mazoezi ya darasa ya 19 yenye malengo ya al-adad, idadi na maadud, hesabu na chenye kuhesabiwa. Tamarinu, mazoezi bila ya tanwini, usiseme tamarinun, hapana, sawa sawa tamarinu, mazoezi. Zoezi namba 1 anasema iqra waktub, ni zoezi maarufu katika mazoezi ambayo tumetangulia kuyapitia mara kwa mara, miraran wa takrara, huko nyuma, mara kwa mara. Iqra waktub, soma na andika. Soma na andika. Hapo unasoma tu idadi ili upate kuzoea. Thalathatu tullabin, arba'atu tullabin, khamsatu tullabin, sittatu tullabin, sab'atu tullabin, thamaniyatu tullabin, tis'atu tullabin, asharatu tullabin. Unatakiwa uyakariri hayo maneno, kuhesabu na ujue tofauti. Hapa unahesabu vitu vyenye sifa ya kiume ambavyo ni vingi, vina wingi kuanzia 3 mpaka 10, lakini pia mwisho wa sifa yake ama chenye kuhesabiwa kimejarishwa. Kadhalika at-tamrinu thani, zoezi namba 2, iqra waktub, soma na andika. Indi khamsatu kutubin wa thalathatu aqlamin, chunga idadi na chenye kuhesabiwa. Indi khamsatu kutubin wa thalathatu aqlamin, ninavyo vitabu vitano na ninazo kalamu tatu. Khalidun lahu sittatu abna'in, Khalid ana watoto wa kiume sita. Khalidun lahu sittatu abna'in, Khalid ana watoto wa kiume sita. Kam akhallaki ya Aminatu? Li arba'atu ikhwatin, una makaka wangapi ewe Amina? Ninao makaka wanne. Kam akhallaki ya Amina, una makaka wangapi ewe Amina? Li arba'atu ikhwatin, ninao makaka wanne. Angalizo ambalo tushawahi kulitoa huko nyuma, neno arba'atu ikhwatin, mtu anaweza akaweka alama ya question, alama ya kujiuliza, kwa nini neno arba'atun lina alama ya kike na idadi ni idadi ya kike, lakini ikhwa pia lina alama ya kike na chenye kuhesabiwa hapa hali ya kuwa ni na alama ya kike, inakuwaje? Na sisi tumesema kwamba idadi ikiwa ni ya kike basi ni kuhesabia kinakuwa ni cha kiume. Kwa hapo kinachozingatiwa hapa ni kile chenye kuhesabiwa ni kweli cha kiume, na ukiangalia kweli, hatuangalii lafdhi, tunaangalia maana, hatuangalii tamko hapa ikhwa. Tamko ikhwa kweli lina alama ya kike mwisho, lakini je, maana yake ni ya kike? Kwa maana yake hapa ni ya kiume, kwa sababu umoja wake utakuta kwamba unarudi katika uume. Ikhwa ni wingi wa neno akhun. Akhun ni mufrad. Ikhwa ni wingi wa neno akhun. Kwa hiyo idadi yetu tunairudisha kwenye maana ile ya akh ambayo ya umoja. Kwa hiyo sawa sawa kusema li arba'atu ikhwatin, ninao makaka wanne. Mfano huu chukua katika mifano mingi ambayo itakayokuja huko mbeleni insha Allahul Karim. Lakini nne anasema fil usbu'i sab'atu ayyam. Arabi' fil usbu'i sab'atu ayyam, katika wiki kuna siku saba. Sab'atu ayyam, ayyam ni jamu ya yawm. Fil usbu'i sab'atu ayyam. الخامس أي التمرين الخامس، كم ريالا عندك الآن يا عمار؟ عندي الآن 8 ريالات. Una riali ngapi hivi sasa ewe Ammar? Ninazo hivi sasa riali 8. Thamaniyatu riyalatin. Hapa ni kama kwenye arba'atu ikhwati. Riyalati mwisho kuna ta ambayo ni alama ya kike, lakini mufradi wa riyalat ni riyal. Kwa hiyo sawa sawa kusema thamania, riyal mudhakkar. Kwa hiyo sawa sawa kusema thamaniyatu riyalati. At-tamrinu as-sadis, fi hadha al-hayy tis'atu buyutin jadida. Katika mtaa huu kuna nyumba 10 mpya. Fi hadha al-hayy, katika mtaa huu tis'atu buyutin jadidatin, kuna nyumba 9 mpya. As-sabi'u ay at-tamrinu as-sabi', tamrina ama zoezi namba 7. Lihadhihi as-sayyarati arba'atu abwabin, hii gari ina milango minne. Hii gari ina milango minne. Lihadhihi as-sayyarati arba'atu abwabin, hii gari ina milango minne. Kam Thamanu hadha alkitab, kuna kam thamanu hadha alkitabi, ni kuna thamani gani kitabu hiki kina thamani gani, kwa maana kimenunuliwa kwa pesa ngapi? Kam thamanu hadha alkitab, kam thamanu hadha alkitabi, kuna thamani gani au ni pesa ngapi ya hiki kitabu? Kam thamanu hadha alkitab, ni pesa ngapi ya hiki kitabu? Na kama itakuwa munakumbuka neno thamani tulilitolea maelezo. Neno thaman tulitolea maelezo kwa sababu tumesema kama istifahamia, kinachokuja baada ya kama istifahamia kinakuwa ni mansub, tena mufrad mansub. Mbona hapa kwenye kam thamanu haikunasibishwa, haikuwa kam thamanan, lakini kwenye kam riyalan, kam akhan, kumenasibishwa kilichokuja baada ya kam ambayo ndio tamizi yake. Kwa hiyo tukatoa maelezo mafupi sana, tukasema katika zoezi hili la pili kuna kipengele hichi cha zoezi namba 8 ambao ni tunazungumza kam thamanu hadha alkitab. Kam hapa ni tamyiz, hapana, hafan, tamyiz ya kam hapa imeondoshwa. Tamyiz ya neno kam ambayo huwa inakuwa mufrad mansub, mufrad alafu inanasibishwa, imeondoshwa na inakadiriwa kwamba kam riyalan au dolaran thamanu hadha alkitab. Inachokadiriwa hapa baada ya kam ingekuja riyalan au ingekuja dolaran, inakadiriwa riyalan au dolaran, alafu ndio inakuja thamanu hadha alkitab. Ikadiriwa hivyo basi, na hii thamanu hapa itakapokaa itakuwa ni mubtadaun, na kam iliyoko pale ni khabaruhu, kam iliyoko pale ni habari yake. Sasa tusidipu ndani sana, panatosha tu kwa maelezo mafupi hayo. Kwa hiyo kam thamanu hadha alkitab, thamanu ni mubtada ambayo habari yake imeondoshwa, na tamyizi ya kam ambayo inakuwa mufrad mansubu imekadiriwa ni kam riyalan au kam dolaran, na riali ngapi au na dola ngapi, dolaran kuna dola ngapi. Tayib, kam thamanu hadha alkitabi. Zoezi namba 4, uktub al-a'dada min 3 ila 10, andika idadi kuanzia 3, afwan. Zoezi namba 9 au zoezi namba 9 au tuseme sentensi ya 9 katika mazoezi la pili. Fi hadha alfasli kam thamanu hadha alkitab, thamanuhu 7 riyalatin wa nisfun. Katika namba 8 nasema ni thamani ngapi ya hiki kitabu? Kasema thamanuhu 7 riyalatin wa nisfun, thamani yake ni riali 7.5. 9, fi hadha alfasl 10 tullabin qudama wa 4 tullabin judud. Fi hadha alfasl, katika darasa hili ama katika chumba hiki cha masomo, 10 tullabin, kuna wanafunzi 10, qudama wa zamani, wa 4 tullabin jududin, na wanafunzi 4 wapya. 10 au 10 au al-ashar, kam qamisan indaka ya Ibrahim, una kanzu ngapi ewe Ibrahim? Indi 4 qumsanin, nina kanzu 4. Indi 4 qumsanin, nina kanzu 4. Indi riyalani wa 5 qurushin, ninazo riali 2 na kurushi moja na kurushi 5, na kurushi moja sawa sawa na 1 ya 10 ya rial. Kurushi moja sawa sawa na 1 ya 10 ya rial. Kwa hiyo hapa anasema wa 5 qurushin, nina kurush 5, na kurush mufradi na kurushi moja, kurushi moja ni moja sawa sawa na 1 ya 10, yani ushr. Fi hadhihi alhafila, makurushi na kusudia pesa hizo. Fi hadhihi alhafilati 10 rukabi, katika hili basi nina abiria 10. Hilo ni zoezi namba 2. Zoezi namba 3, التمرين الثالث، أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا العدد المذكورة بين القوسين.
Ajib, jibu anil as'ilati al-atiyati, maswali kuna kuhusu maswali yafuatayo. Musta'milan al-adad al-madhkura, hali ya kuitumia idadi iliyotajwa, baina al-qausain, iliyopo kati ya mapinde mawili au mabano mawili. Mithal, mfano, kam kitaban indaka, kam kitaban indaka, jawabu lake indi thalathatu kutubin. Kwa hiyo utaangalia namba halafu utajibu kwa maneno. Kwenye mabano kuna namba zimeandikwa 3, 5, 4, 6, 8, 9, 7, 10. Kwa hiyo angalia swali alafu jawabu lako liambatane na namba zilizomo ndani ya mabano. Kam akhan laka ya Hamidu, utasema li khamsatu ikhwatin. Kam amman laki ya Laila, kam amman laki ya Laila, utasema li arba'atu a'mamin. Jamaa ya am, baba mdogo, ndugu yake baba wa kiume. Kwa hiyo a'mam ni wengi, kwa sema li arba'atu a'mamin, arba'atu a'mamin, na baba wadogo wanne. Kam ibnan laka ya sheikhu, una watoto wa kiume wangapi ewe shekhe? Utasema, utaangalia namba, alafu hapo kuna namba 6, utasema li sittatu abna'in, li sittatu abna'in. Kadhalika kam su'alan fi hadha darsi, kuna maswali mangapi katika hili somo? Utaangalia namba hapo, kuna namba 8, utasema li thamaniyatu hapana, afwan. Kam su'alan fi hadha darsi, utasema fi hadha darsi thamaniyatu durusin au fihi thamaniyatu durus. Ima useme fi hadha darsi thamaniyatu durusin au fihi thamaniyatu durusin. Kuna masomo manane. Kam rakiban fil hafila, kuna abiria wangapi katika gari la abiria, katika basi? Utasema fiha, kwa sababu alhafila ina alama ya kike, utasema fiha, sio fihi, na tumeshapita muda mrefu sana. Fiha, ndani yake ya hilo basi, ndani ya basi, tis'atu urukab. Afwan, katika zoezi namba 4, kam sualan fi hadha darsi, kuna maswali mangapi katika hili somo? Utasema fihi thamaniyatu asilatin. Nilisema fihi thamaniyatu durusi, si sawa sawa, sawa fihi thamaniyatu asilatin, ndani yake kuna maswali manane. Kwa kinachouliziwa hapa ni swali. Kwa hiyo kuna maswali mangapi? Kwa hiyo kuna maswali manane. Kam sualan fi hadha darsi fihi thamaniyatu asilatin, au fi hadha darsi thamaniyatu asilatin. Asila ni muannath, ina alama ya kike, na thamaniyatu na alama ya kike. Kwa hiyo kanuni ni ile ile kwamba thamania asila mufradi yake ni sual mudhakkar. Kwa hiyo hakuna utata, mufradi wake na umoja wake ni mudhakkar, sualun. Kwa hiyo idadi yake itakuwa ni ya kike, ndio maana ikaja thamaniyatu. Kam rakiban fil hafila fiha tis'atu rukabin, fiha tis'atu rukabin, kuna abiria katika hilo basi kuna abiria 9. Kam rialan fi jaybika, kuna riali ngapi katika mfuko wako wa nguo? Katika nguo hiyo uliyovaa, katika mfuko wako wa nguo hiyo ambayo umevaa kuna riali ngapi? Kam rialan fi jaybika, utasema fihi au utasema fi jaibi. Fihi sab'atu riyalatin, fihi sab'atu riyalatin. Kam thamanu hadha alkitabi, kam thamanu hadha alkitab, utasema thamanuhu 10 riyalatin, thamanuhu 10 riyalatin wa rub'un au 10 riyalatin wa nisfun. Tayib. Zoezi namba 4 ama zoezi la 4 na la mwisho, wanasema uktubil a'dada min 3 ila 10, andika idadi kuanzia 3 mpaka 10. Waj'al kulla min alkalimati alatiya ma'dudan laha, na yajalie maneno yafuatayo ndio chenye kuhesabiwa. Kwa mfano hapo kuna kitab, kuna qalam, kuna tajir, kuna rajul, kuna talib, kuna riyal, kuna qursh, kuna akh, kuna ibn. Kwa kitabu tusema thalathatu kutubin, Qalam utasema arba'atu aqlami. Tajir utasema khamsatu tujari. Rajulun utasema sitatu rijali. Talib utasema sab'atu tullabi. Riyal utasema thamaniyatu riyalati. Qurush utasema tis'atu qurushi. Akh utasema asharatu ikhwati au asharatu abnai, na kuendelea mfano wa kama hayo. Mwisho kabisa na mwisho wa kitabu anasema alkalimatu aljadida, maneno mapya. Athaman maana yake thamani, nisfu maana yake nusu, arriyal maana yake riali, jamu yake rialatun, riali nyingi. Alhafila maana yake gari la abiria au basi, jamu yake hafilat, wingi wake na hafilatun ambayo ni jamu anath salim. As-sual umoja wa sual swali, asilatun maswali. Albalad mji, jamu yake na wingi wake biladun miji. Uruba Ulaya. Faransa, Uruba maana yake Ulaya au Europe. Faransa Ufaransa. Mukhtalifatun tofauti tofauti au mbalimbali au yenye kukhtalifiana. Alyaumu siku, jamaa yake ayamu, wiki wake ni ayamu masiku. Alqirsh nimesema alqursh wa dhamma ya qaf, lakini sawa sawa ni alqirsh, ama wingi wake ndio qafu utaitia dhamma utasema qurush. Kwa alqirsh jamaa yake qurush. Na tumesema alqirsh ni pesa, nayo ni pesa ya riale iliyokuwa na thamani ya 1/8 ya riale, ni 1/8 ya riale, ni ushuru ariali. Rakibun jamaa yake rukabu, abiria. Qadimun jamaa yake qudama, zamani wa zamani. Aljaib maana yake mfuko wa nguo, jamaa yake juyub, kama vile mfuko wa suruali, mfuko wa kanzu, mfuko wa koti na mingineyo, juyub, mifuko mingi. Almania Ujerumani, Alyunan Yunan ama Ugiriki. Malaysia maana yake Malaysia. Barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaykum wa jazakumullahu khairal.